Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, uhali gani na unaendeleaje? Na siku ya leo tumefika ofisini kwa Sheikh Shafi. Kama ambavyo namuona amependeza kweli kweli. Sheikh, asalamu alaykum.
Wakusalamu bwana, habari gani bwana?
Uko poa kabisa.
Nashukuru Mungu sijambo.
Uko vizuri kabisa.
Alhamdulillah, niko vizuri, Allah kabisa kabisa.
Maridadi.
Uislamu usafi. Alislamu nadhifu, Uislamu ni umardadi. Yaani Uislamu unataka uwe mardadi. Uislamu hautakiwi uchafu uchafu. Uislamu unataka umardadi. Alislamu nadhifu, Uislamu ni usafi. Fatanadhafu, jisafisheni. Fa innahu, hakika yake, la yadkhulul janna, haingii peponi illa nadhifu, isipokuwa mtu msafi wa kiroho na kimwili. Uislamu sio uchafu. Uislamu unatakiwa uvae vizuri, upendeze, ndio Uislamu. Si tumezoea mtu kavaa vibaya vibaya, naambiwa ndo mcha Mungu. Hakuna ucha Mungu huo. Uislamu ni usafi, lazima uwe msafi Uislamu.
Lazima uwe msafi.
Uislamu haukubali uchafu.
Hata kama kanzu haina shilingi 10 lakini
Yani hata kama una pesa lakini kanzu yako inyoshe basi, kanzu yako ikae sawa, kanzu yako ifue.
okay.
Watu wanaochukulia Uislamu kama dini ile hivyo ovyo ovyo, uongo. Uislamu dini nzuri, vaa vizuri, tembelea gari zuri, ishi maisha mazuri, ili mradi tu uishi katika mstari ambao Mungu na Mtume wameufundisha, usivuke kutoka kwenye mstari. Ila Uislamu haukubali israfu, yani fujo katika matumizi. Uislamu haukubali. Tena Uislamu unakufundisha hata ukiwa katikati ya bahari kuogelea usifanye fujo, ogelea kwa taratibu.
Oh.
Yaani Uislamu umekamilika, hata ndani ya bahari umezama.
Yaani ukiwa
So, usifanye israfu. Hata taratibu, wala ukunta fi waswatil bahari, Mtume anasema hata ukiwa katikati ya bahari umezama, sio kwa sababu maji mengi ufanye israfu, ogelea kwa taratibu.
ogelea. Oh. So pa.
Papala za nini? Hata kwenye udhu sio, tia udhu wako kwa taratibu, kwa mpangilio, tena kwa usafi
Shehe, unajua kuogelea?
sana. Mimi nimekaa Mafia nishindwe kuogelea? Mimi naogelea, mimi sio nanga mimi. Mimi ukinipeleka baharini kwa nusu saa dakika 20, au unaniwahi, yani siondoki, unaniwahi. Tena unaniwahi kabisa.
Unakuokoa
Unaniokoa kabisa, unaniwahi kabisa dakika 20.
dakika 20.
Hata kama sina mazoezi lakini nakaa kwenye maji.
Nyingi sana hizo.
Mimi sio nanga kwamba ukinitumbukiza tu nimefika chini.
Okay.
Hapana, mimi ndani ya maji nakaa kidogo dakika 15 20, mimi naogelea vizuri alhamdulillah, inaweza. Lakini sina muda mrefu sana kukaa ndani ya maji, lakini nikikaa kwa dakika 15 20 unaniwahi kuja kuniokoa na survive vizuri.
Una survive.
Sasa mtu wa kisiwani unashindwaje bwana kujua kuogelea bwana? Na Mtume si katufundisha kupiga mishale na kuogelea.
Na kuogelea.
Tujifunze sana. Wafundisheni watoto wenu kuogelea. Yaani mazoezi mazuri sana ya kuogelea. Sijui unanielewa? Lazima tujifunze. Uislamu unafundisha kupiga mishale, kuogelea. Uislamu unafundisha vizuri.
Mishale kupiga wanyama au ni kwa
Wanyama, yani kupiga wanyama kwa mishale, kutumia mishale.
kutumia mishale kuwinda.
Lazima Muislamu kuwinda.
Oh.
Uislamu unajua Uislamu Max umesheheni kila idara. Yaani uko vizuri sana Uislamu. Kila sehemu umekamilika, unafundisha. Kwa hiyo kujifunza kuogelea, Mtume kausia, wafundisheni watoto wenu kuogelea. Kwa hiyo mimi maji nayajua, mtu wa Mafia mimi nakosaje kujua maji?
Okay. Lazima uogelee.
Mimi tuliwahi kuzama sisi wakati tunampeleka baba yetu kumzika Mafia.
Okay.
Alifia Rufiji pale. Tukawa tumekwenda na vile vifaiba vile vidogo ndani ya maji. Wewe huwezi kupanda vile.
Hivyo.
Au upandi.
Mimi siwezi kupanda.
Maji unayaona hapa. Maji unayaona hapa.
Si kama ile mitumbwi.
Kama mitumbu lakini chenyewe cha batibati hivi.
Ya bati.
Kwa hiyo maji unayaona, wimbi ile unakwenda nalo hivi unaliona kabisa. Sasa tulienda kule tukafika mahala ambapo sasa kwenye gati tunatoa ule mwili kuupandisha juu, yule nahodha aliposhika hivi mkono, wimbi likamwacha, kile kiboti kikaondoka. Sisi tukatumbukia.
Ukatumbukia.
Tukapiga kuogelea mpaka watu wanakuja, sisi tuko sawa tu. Mtu wa Mafia anakuogelea kama samaki baharini vile.
Mlikada kanga pale ukaja
Kama dakika 5-6 hivi, hatukukaa sana.
wakaja kuwatoa.
Kwa dakika 5-6 hivi watu wakaja kutuokoa, tukaingia ndani ya boti tukaendelea na safari.
Hakuna aliyezurika.
Hakuna aliyedhurika, labda kuna kama hujui ndio unakunywa yale mashinda ya maji yale. Tunajua ukizama unaenda chini kwanza. Sasa mtu kama hajui kuogelea akienda chini anakunywa yale maji mara tatu mara nne ndio unakuta mtu hawezi kuibuka.
Hawezi tena kupona, ukuta mtu kasha fariki. Kwa hiyo ndani ya maji kuna ujuzi na wa namna ya kuogelea, sio panaogelewa tu. Kuna ujuzi wake kuogelea. Yaani unaogeleaje? Kuna ujuzi katika kuogelea. Kwa hiyo unaweza kupelekwa baharini au kwenye maji ukashindwa kuogelea. Kwa nini? Kwa sababu hujajifunza kule kuogelea. Kwa hiyo sisi kwenye Uislamu kuogelea ni jambo muhimu ambalo Mtume katufundisha.
Kuna shehe moja nilikuwa nasikia jana, kuna clip fulani hivi nimekutana nayo. Shehe moja anakuambia, shehe, unakuwaje Muislamu upigani, fanya mazoezi, fanya mazoezi, unashikwa shikwa kirahisi rahisi, kwa nini?
Uislamu unahimiza kufanya mazoezi, wanaita self defense, sio? Lazima kwenye Uislamu upambane, ujue kurusha ngumi kidogo, ujue mateke kidogo, ujue kukimbia kidogo, mazoezi. Yani Uislamu wote hiyo inakubali, wala sio tatizo. Lakini kwa maana sio kujifunza kwa ajili ya kwenda kufanya fujo au kwenda kutafuta ugomvi, kupigana na watu, kujifunza kwa ajili ya kujikinga mwenyewe. Uislamu sio ushamba wala sio upumbavu. Uislamu unatakiwa ukakamavu. Mtume anasema almu'minu qawiyun, muumini mwenye nguvu, ahabu ila Allah, anapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, minal mu'min dhaif, kuliko Muislamu legelege. Kwa hiyo Uislamu hautaki legelege, mkono mkono.
Mkono mkono.
Uislamu unataka hivyo.
Utakiwi kuwa
Ujinga ujinga Uislamu hautaki bwana. Wewe unapigwa tu, sawa tu, Mungu ataninani tu mimi, siku ya kiyama ipo. Baba, haiwezekani. Tembeza na we mkono vizuri kabisa.
Unasema Mungu yupo
Mungu yupo. Mungu mwenyewe anasema jishikilie na mimi nitakushikilia.
na mimi nitakushikilia.
Sasa wewe umekaa tu Mungu yupo tu, hapana, pambana.
Lazima upambane.
Usikubali kuonewa, wewe sio bwege. Uislamu hauhimizi ubwege, ila Uislamu hauchokozi ugomvi. Ila ukionewa Uislamu unakuambia usiwe bwege.
Kumbe ukionewa lazima na wewe ujipambanue.
Sasa utakaa tu kama bwege bwana, haiwezekani. Ukionewa usikubali, ukidhulumiwa usikubali.
Kubali.
Uislamu ndio uko hivyo bwana. Uislamu sio ubwege ubwege sana bwana. Umenielewa bwana Max? Kwa hiyo vitu kama hivyo katika Uislamu vinahimizwa na vinatakiwa vifanyiwe kazi na uvifanyie. Ndio maana Uislamu unapenda sana ili kuwa wewe mtu ambaye una afya yako, una mazoezi yako, una nguvu zako.
Mara nyingi unapenda kuwashauri kitu gani Waislamu na wale wote ambao wanakutizama kutokana na haya ambayo tunayozungumza?
Mimi ni washauri jambo kwamba turudi katika njia iliyonyoka. Maisha yetu haya ni maisha ambayo tupo kwa muda mfupi na tutaiacha dunia, tutaelekea kwa Mungu. Na ndio maana kila siku unakuta tunamzika huyu, tunamzika huyu, tunamzika huyu, lakini mimi na wewe na sisi tuna siku yetu ambayo tutakuwa historia kwa watu ambao wanaokuja nyuma. Watasimulia alikuwepo Sheikh Shafi hapa, tulikuwa tunapenda vile anavyozungumza mawaidha yake, wakati huo mimi nikiwa nimekwenda kujibu yale niliyoyafanya katika dunia. Kwa hiyo niwaambie, ubabe, ukatili, dhulma hauna maana yoyote katika maisha haya. Tuishi kwa misingi ambayo Mungu anayotaka na mitume iliyofundisha kuishi katika misingi hiyo, ili twende tukaishi maisha mazuri huko tunapokwenda. Max, tusijidanganye kwenye maisha haya. Uwe nani uwe nani, siku yako ikifika utakwenda. Utakwenda, tuna vitu utaviacha tu. Mifano tunayo mingi ya watu ambao walikuwa watawala na wakaviacha, walikuwa na mali na wakaacha, walikuwa na kila kitu na wakaacha. Ipo siku na sisi tutaacha maisha haya. Mawaidha yangu yatumike kuwaambia vijana, wazee wote, kina mama, kina baba, turudi katika mstari wa Mwenyezi Mungu. Dunia inapoelekea sasa inakwenda mwishoni, tunachotakiwa turudi katika mstari tena, wala usikate tamaa. Usifikirie umezini mara ngapi, umedhulumu mara ngapi, umeiba mara ngapi, umefanya maasi mara ngapi. We rudi katika mstari, Mungu atakusamehe. Mungu ana bifu la kuendelea. Unamwasi leo, kesho ukimwomba msamaha na kukubalia. Mungu anapenda kuombwa sana, anapendwa kuombwa sana, anapendwa kubembelezwa. Kwa hiyo niwaambie vijana wasikate tamaa. Mimi napendaga sana kuzungumza na vijana na sitaki kuwakatisha tamaa. Kuna mashehe wanawakatisha tamaa sana. Tusiwakatishe tamaa masela hawa. Tuwaambieni kuswali jambo gumu jamani, sio rahisi. Msela wewe ukipata kipindi kimoja swali, yani usiache swala kwa kukosa swala. Wewe acha maasi kwa kukosa kwa kuswali. Yaani kuna mtu leo akifanya dhambi anaogopa kwenda kuswali. Usiache kuswali kwa sababu ya dhambi, ila acha dhambi kwa sababu ya kuswali.
Kwa hiyo niwaambie masela, kila kipindi unachokipiga we twanga, kila kipindi unachokipata we twanga, na si ukija msikitini tunakupiga nondo. Mungu kasema 1 2 3 4, wallahi wabillahi, kuna siku utanyoka kwenye mstari tu. Hakuna aliyekamilika kwenye maisha haya, tusidanganyane.